3,360,000 thamani ya hiyo raba. Tunaenda kuzima nyota waliokuwa nayo Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Hao wote leo wanasubiri kwa tukio hili la kiatu.
Huyu anaitwa Faki Juma na Mareche, ambaye kama ni mkazi wa maeneo ya Songea au mpitaji wa maeneo ya Songea na ukachukua muda wako katikati ya mji wa Songea, utakuwa tayari ushakutana na sauti hii ikiwa inafanya biashara.
Pineapple from Chalinze somewhere 500 per piece. No bargain. A watermelon from Madaba Council, hey, 500 per piece, yes, no bargain. So welcome to it, watermelon or pineapple. Welcome to it. Thank you. High quality international business. Thank you.
Sasa hili limekuja mara baada ya huyu bwana ambaye anafahamika kwa jina la Juma, anaitwa Faki Juma na Maleche. Wengi wanamfahamu kwa kutumia lugha ya Kiingereza pale anapokuwa akiuza matunda mbalimbali hapa katika manispaa ya Songea, na amekuwa akipita katika viunga mbalimbali. Kazi yake kubwa ni hii ambayo yeye anaifanya, lakini safari hii amekuja na mpya, ambapo alikuwa akizunguka katika viunga vya manispaa ya Songea akitangaza kwa kwamba yeye amevaa kiatu ghali, na ndo kiatu ambacho kinatengeneza rekodi kwamba ni kiatu ghali zaidi kuwahi kuvaliwa kwenye manispaa ya Songea. Na kiatu hiki ni mguu ambao uliwahi kukaa kwenye miguu ya moja kati ya rapa maarufu kutoka nchini Marekani, Kanye West.
Raba ambayo inazinduliwa leo rasmi katika ardhi ya Songea, lakini barani Afrika kwa ujumla. Raba ya Balmain imetoka nchini Marekani juzi. Hii raba hii mara ya kwanza dunia hii anaivaa Kanye West nchini Marekani. Ilikuwa na dola 930. Hii mnaiona mbele yenu ina thamani ya dola 1200. Tukio hili la leo, Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz watatamani kutoka machozi ya damu, damu haitatoka, itagendea kwa kwenye macho tu kwa ajili ya uchungu. Huyu muuza matunda amefanya fanyaje mpaka ametupita mbele? Ndio. Watajiuliza sasa. Bwana, hiyo laba shilingi ngapi? 3,360,000. Hii hapa mnaiona dola 1200, 3,360,000 thamani ya hiyo raba. Thank you. Leo wakazi wa Songea kwao ni faraja kuona tukio hilo. Watoto wanaozaliwa sasa hivi, vitukuu vinavyokuja itakuwa historia katika maisha yao. Leo tumeenda kuzima nyota za Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba, zote zinafagia ardhini.
Utafurahi pale ambapo yeye anasema sasa hivi anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anazima nyota ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ambao wao wamekuwa ni nyota ambao wamekuwa wakivaa vizuri kwelikweli na kuvaa vitu vya gharama, lakini yeye muuza matunda na anakwenda kuizima nyota ya mastaa hao kutokana na kiatu hichi ambacho yeye amekivaa.
Tunaenda kuzima nyota waliokuwa nayo Harmonize kwa jinsi ya uvaaji wa mavazi, lakini Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, hao wote leo wanasubiri kwa tukio hili la kiatu. Hawana raba inayoweza kuifikia hii kwa thamani. Ni tukio la kihistoria ambao leo Harmonize, Alikiba na Diamond watalia kwa masikitiko makubwa sana. Kwa nini mpaka muuza vipande vya tikiti maji ametuzidi mbele? Imekuwa kwaje?
Swali ni je, anawezaje kumiliki kiatu cha gharama hii na yeye ni mfanyabiashara wa kawaida tena ambaye anauza matunda kwenye madeli akiuza mtaani kwa bei ya kawaida ya shilingi 200, 300, 500, matunda madogo madogo kwa bei rahisi hivyo akipitisha mtaani. Amewezaje kununua kiatu chenye thamani mguuni mwake? Bana, story ni hivi. Katika shughuli zake za kila siku akiwa katika manispaa ya Songea, alikutana na moja kati ya wageni ambao watalii mbalimbali ambao walikuja katika mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kufanya utalii na kutembelea. Na baada ya kukutana na huyo jamaa akapenda style ambao anaitumia na hasa lugha ya Kiingereza ambayo amekuwa akiitumia kutangaza bidhaa zake, na jamaa akawa yuko tayari kumpa mtaji, amuongezea toke kwenye kutembeza matunda barabarani, kwenye madeli kama ambavyo wamekuwa akifanya siku zote, aende mbali zaidi. Sasa jamaa akasema kwamba yeye shida yake anataka kuvaa kiatu ambacho alivaa Kanye West, na ndipo ambapo jamaa amemtumia kiatu hicho ambacho yeye alikuwa ameahidi, alikuwa anataka akivae, alikuwa anatamani akivae, na mwisho wake ndoto yake imetimia.
Swali lililo kwenye vichwa vya watu wengi ni je, ni kweli Balmain sneaker aina ya unicorn ambazo amezivaa ndugu yetu hapa muuza matunda wa Songea, ni kweli nina thamani hiyo na ni kweli ndio bei yake sokoni? Hilo ndo swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Sasa sneaker hizi za Balmain ziko za namna tofauti tofauti. Sasa hii unicorn ni miongoni mwa sneaker ambazo zilibatia umaarufu sana mwaka 2022. Kampuni ya Balmain ambayo inamilikiwa na Mfaransa ambaye anafahamika kwa jina la Pierre Balmain walizindua, walileta sokoni brandi hii ya sneakers ambayo ilikuwa inafanya vizuri sokoni, ambayo ilifanya vizuri pia sokoni, ambapo kiatu kilikuwa kinauza kati ya dola 1200 mpaka dola 995, inategemea na shop ilivyo na vitu kama hivyo. Lakini mwanzoni ilianza kwa hizo bei na baadaye mpaka sasa ukiingia sokoni unakutana na hizo bei za dola 1995, ikiwa ni thamani au tuseme ile bei ambayo unaweza kununulia kiatu hiko. Sasa kwa mujibu wa jarida la The Vogue Business kwamba mwaka 2022 mwezi Oktoba, Balmain wao ndo walikuwa wametangaza rasmi uwepo wa sneaker hizi za Balmain. Na Balmain bwana imefika Songea, na star wetu, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipita mtaani wakitangaza bidhaa mbalimbali, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamevivaa viatu hivi. Mimi naitwa Shehani Mzaina, up to date tunazipata hapa. Please subscribe, bonyeza alama ya kengele upate up to date. Asante na kwaheri kwa sasa.